Sasa kama tulivyosema kwamba kuna mengi ambayo tunataka kuyafahamu kuhusu hospitali hii, huduma zinazotolewa hapa na vitu vingine vingi.
Yeah.
Lakini pia wewe Mbantu, kama una swali lolote unaweza ukatuandikia kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0759 30 30 50. Labda tungeanza Dr. Godlove, utuambie kuhusu hospitali ya Mloganzila. Labda ilianzishwa lini na nini ilikuwa ni dhumuni la kuweka hospitali hii? Tunafahamu iko hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kwa nini Mloganzila?
Ndio. Ya, kwa hiyo hiyo hospitali ilianzishwa mwaka 2017 na lengo ni hospitali ya kufundishia.
Okay.
Ya, kwa hiyo ilikuwa chini ya Chuo Kikuu cha Muhimbili, lakini baadaye serikali ikaona ili kuboresha huduma ikaiweka chini ya hospitali ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ya hospitali ya taifa. Ya, kwa hiyo tunaposema Mloganzila tunasema ni hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila au hospitali ya taifa Muhimbili tawi la Mloganzila. Ya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, ni hospitali kubwa ya kisasa kama ambavyo mmesema.
Yeah.
Hiyo hospitali ina bed capacity, yani vitanda 608.
Vitanda 6.
608.
Yes, na ni hospitali ya tatu kwa ukubwa Tanzania.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hospitali ya tatu kwa ukubwa Tanzania, lakini pia ina huduma za tunaita wagonjwa mahututi, vitanda vya wagonjwa mahututi ICU.
Yeah. ICU, yeah.
Unasikiaga ICU eh?
Yeah.
ICU, yeah.
Yeah. Kwa hapa tuna vitanda vya ICU 31. Lakini pia tuna vitanda vya kuangalia watoto wachanga tunaita neonatal intensive care, hivyo tunavyo 60.
Yeah.
Do.
60.
Yeah, kwa hiyo ni hospitali kubwa, na kwa mfano kwenye huduma tu za upasuaji kuna idara 8.
Yeah.
Katika
Tofauti tofauti za upasuaji
Yeah.
upasuaji.
hapa hospitalini
Vitanda vya wagonjwa wa upasuaji ni kama asilimia 45 ya hivyo vitanda 608. Kuna vitanda kama 255.
ni vingi mno.
Yeah. Na idara ambazo tunazisimamia mimi kama kaimu mkurugenzi msaidizi ni idara ya ubongo, upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo.
Okay.
Kuna idara ya mifupa na ajali.
Okay.
Kama vile unavyoona taasisi ya mifupa Moi, hapa tuna madaktari ambao wanaweza kufanya operation kama za Moi
Moi.
Okay.
Okay.
hapa hapa ndio. Lakini pia kuna idara ya upasuaji wa masikio, pua na koo. Kuna idara ya upasuaji wa macho na huduma za macho na miwani.
Yeah.
Kuna idara ya upasuaji wa kinywa, tunaita oral health, kinywa na meno.
Okay.
Kuna idara ya upasuaji general, mapasuaji general ya matumbo tunaita general surgery.
Okay.
Oh.
Lakini kuna kitengo cha upasuaji wa njia ya mkojo tunaita urology, yeah, ambayo kuna huduma ambayo tunaitoa Mloganzila ambayo ni huduma ambayo haipatikani sehemu nyingine yoyote.
Okay. Yeah.
Kwenye idara ya hiyo kitengo cha upasuaji wa mfumo wa mkojo, kuna huduma tuna ya kuvunja mawe
Yeah.
Ndio hiyo kidogo Rahul aliwadokezea Wabantu, tukasema tutaongea vizuri na daktari.
bila kutumia upasuaji, kutumia mawimbi fulani tunaita extracorporeal shockwave lithotripsy, yeah, kwa kitaalamu.
Yeah.
Lakini kuna huduma tunafanya pia huduma za upasuaji wa magonjwa ya ujauzito na uzazi, yeah, wamama wanaotaka kujifungua wanakuja hapa.
Yeah.
Lakini pia magonjwa ya wanawake tunaita gynecology, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo pia tuna idara ya usingizi. Unajua unaposema upasuaji, yeah,
Idara ya usingizi ikoje?
Rahul.
usingizi na ganzi.
Yeah, okay.
Unajua ili ufanye upasuaji lazima uwekewe ganzi
Ah.
Ah, okay.
au
Ukajua nini?
Anajua kwa watu ambao hawalali, hapati usingizi, kwa unafika
Hapana. Hapana, hapana,
Anapata tiba.
hospitalini unapata tiba.
hapana.
Yeah.
Hapana, dawa za usingizi ambazo zinatufanya sisi tuweze kutoa hizo huduma za upasuaji.
Okay.
Yeah, ndio.
Okay.
Kwa kifupi hiyo ni overview ya huduma tunazozitoa.
Yeah, umeongea vitu vingi sana.
Ndio.
Nimefurahi kuona mna vitengo mbalimbali ambavyo ni nyeti sana.
Ndio.
Nadhani
Ndio.
Na ni vingi.
before kuja kwa Mloganzila ilikuwa kuna tabu sana kimi kwenye Watanzania kuweza kupata huduma hizi.
Ndio. Ndio.
Na nyingine zilikuwa hazipo kabisa, labda nchi za nje na vitu vingine vingine.
Ndio. Ndio.
Nitamani kujua mwamko wa Watanzania kuja hapa na huduma ambazo wanazipata, view yake kwa kipindi hiki cha miaka kadhaa ambao mmeshaifungua hii hospitali ukoje?
Ndio. Yeah. Kwanza wakati tunaanza, unajua iko mbali kidogo na mjini. Ya, hii kwa maana miundombinu infrastructure ni kama ulivyosema, kwa Kiingereza wanasema state of the art.
Yeah.
Ni hospitali ambayo kila kitu kiko humu ndani.
Unajua kuna hospitali nyingine ukienda ukiandikiwa kipimo unaanza kusafiri tena kama kilomita 1 kwenda kukifanya.
Kwenda kufuata.
Yeah.
Lakini hapa mashine ya kupima labda x-ray kubwa iko hapa hapa, MRI, CT scan ziko hapa hapa, maabara iko hapa hapa.
Okay. Yeah.
Actually tuna mfumo wa kusafirisha sampuli ambao haupo kwenye hospitali yoyote.
Okay.
Tunaita ya, na baadaye wakati nawapa tour nitawaonyesha.
Yeah, tunakutazama.
Okay.
Kwa mfano labda umechukua sampuli labda ya mkojo au haja kubwa au damu kutoka maabara au imetoka wodini kwenda maabara, huhitaji kuibeba. Una mfumo wa kuiweka tu, tunaita pneumatic tube system, unaweza ukaiweka ikapelekwa. Yes, na mtambo maalum.
Tena bana, bora kwanza umeizungumza.
Hey.
Ndio.
Moja ya mambo ambayo alikuwaga, unajua sisi Wabantu tuna ile haiba na kwa
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya.
haya za hapa na pale. Ni unaenda hospitali inatakiwa upite na hivyo vitu na umbali mrefu kumpelekea daktari ama kutoka kwenye eneo la wewe kwenda kutafuta hivyo vitu.
Ndio. Yeah. Yes, kwa hiyo kwa hapa
Unajifunika na mtandio na nini?
Bana, ama tishu.
ile sehemu ambapo utatolea ile sampuli, hapo hapo kunakuwa na station ya hiyo pneumatic tube system, unaiweka inapelekwa.
Bana, yenyewe yaenda.
Inapelekwa, ikifika kule inadondoshwa kwenye sehemu, wanaipokea, inakuwa imepewa kodi, alafu wanajua hii ni ya nani, wanaifanyia process hivyo, majibu
Tayari. Yeah.
Imekaa poa sana hii,
yanaingizwa kwenye. Ndio.
Imekaa poa sana na
hii imekaa vizuri mno.
Ndio.
ndio maendeleo hayo ambayo tunatamani kuyajua ama kuyasikia katika hospitali zetu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda tuangalie umetutajia vitengo vingi ambavyo vinapatikana hapa, lakini kuna huduma yoyote ambayo sasa hivi hamna lakini mnatarajia kuianzisha hapo baadaye?
Kwanza tu labda nikwambie kuna huduma nyingi tunazifanya ambazo hazijawahi kufanyika sehemu nyingine.
Hazipo.
Kwa mfano kwenye upasuaji, sisi ndio hospitali ya kwanza kuanzisha, nadhani mlisikia puto.
Ah, yes.
Yeah.
Hilo pia tutalizungumza vizuri.
Yeah, tutazungumzia vizuri.
Yeah.
Yeah, labda kama utakuwa na maswali kuhusu puto, na tutatembelea pia sehemu ambapo maputo yanawekwa
Okay. Okay.
Okay.
na mnaweza kupata nafasi ya kuongea na wataalamu watawaeleza vizuri. Kama kutakuwa na maswali yote mnaweza mkauliza na mtajibiwa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tunataka kuanzisha huduma tunaita endobariatrics, yani ni weight loss procedure, huduma za kupunguza uzito au unene zaidi beyond puto, zaidi ya puto, ndio ambazo tunataka kuanzisha huduma.
Uzito. Okay.
Kwa mfano nitatoa mfano tu wa huduma ambayo tunatarajia kuianzisha, inaitwa gastric sleeve, ambayo ni tunatumia endoscopy, tunaingiza kamera na daktari anaweza kupunguza ukubwa wa tumbo bila
Okay.
Ah.
kulichana kwa kutumia kamera
Okay.
Hii inakaribia kuanza ama ishaanza tayari?
endoskopia. Yani tuko almost there, yeah.
Almost. I say hii.
Na itakuwa ni hospitali ya kwanza pia kuanzisha. Na ni kwa nini tunataka kuanzisha?
Wadada kama nawaona.
Ni kwa sababu tuna miundombinu mizuri, yani huduma nyingi ni rahisi kuziingiza kwa sababu ya jinsi ya hospitali ilivyojengwa.
No.
Sawa, eh? Kwa hiyo tuna hivyo vitu, lakini pia kuna huduma ambazo tunatarajia kuianzisha nyingine ya kubadilisha muonekano, ya cosmetic surgery.
Okay.
Cosmetic surgery.
Yani unazungumzia muonekano wa nje wa umbo la kibinadamu.
Yes. Kwa mfano labda mama anaweza kuwa amezaa watoto wengi,
Na hii Kimi tuliongea hii bana
anataka kurudi katika umbo lake
Yes.
la awali.
la ya tunaita mommy makeover. Hivyo vitu.
Yeah, tulikuwa nao juzi kati hapa Kimi.
Yeah, juzi tulikuwa na story tuliona mwanamke Marekani amefariki kutokana na hiyo mommy makeover.
Ndio.
So, yani, is it safe?
It's very safe. Ngoja nikwambie, unajua kwenye upasuaji kuna madhara ya upasuaji ambayo inaweza katokea hata kama unang'oa jino.
Yeah.
Yeah, of course, yeah, ni kweli.
Sawa, kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini sisi tunashirikiana na hospitali kubwa. Kwa mfano hospitali ambayo tunashirikiana nayo katika hiyo huduma ni Chris Hani Baragwanath Hospital
Oh.
Okay.
ambayo iko Johannesburg, ndio hospitali kubwa Afrika.
Okay.
Sawa, eh?
Okay.
Ambayo pia tuna uhusiano wa karibu, tunataka kuanzisha uhusiano wa karibu ili kuzifanya hizo huduma ziwe endelevu, sio tu kuzitoa kwa collaboration, kwa maana ya kushirikiana, lakini pia kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu waweze kutoa wenyewe, yeah?
Okay. Okay.
Inaitwa Wits Medical School, yeah? Tunataka kuwa na huo uhusiano. Kwa hivi karibuni tuta sign makubaliano, memorandum of understanding, kwa ajili ya kufanya hivyo.
Bwana hayo ya pande zote mbili.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya huduma ambazo tunatarajia kuzianzisha. Lakini mwezi wa 4 tulifanya pia operesheni ya kwanza ya aina yake ya kupandikiza figo, tulifanya kwa wagonjwa watatu.
Oh.
Sawa, eh?
Okay.
Kwa hiyo hospitali za hapa Tanzania zilizokuwa zinafanya Upandikizaji wa figo ni mbili. Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga na hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanafanya operation kwa ku open, kupasua. Yes, kwa hiyo sisi kwenye, unajua unaposema unapandikiza figo lazima kuwe na figo ya mtu anaitoa na yule ambaye anawekewa.
Anayewekewa.
Kwa hiyo yule anaitoa anaitwa donor, ana donate. Unajua donation, eh? Kwa hiyo yule donor sisi tumetumia matundu kwenye, hatujampa kidonda kwenye tumbo. Tunaita, yes, inaitwa laparoscopic donor hand assisted laparoscopic donor nephrectomy. Yani tumeingiza tu vifaa matundu, tumefanya operation ya kutoa ile figo yake kwa matundu, kwa sababu sasa kama una donate figo tena uwekewe kovu kubwa, si umetoa ili kumsaidia mtu. Kwa hiyo tumefanya kwa wagonjwa wote watatu, na yani huwezi kuamini wagonjwa walitoka, yani walirudi katika maisha yao ndani ya siku chache. Walifanyiwa ndani ya siku 2-3 wakawa wameruhusiwa na wanaenda nyumbani, wengine wanaendelea na matibabu.
Bana, unajua Kimi, labda tumkumbushe Mbantu kwamba hatuko India wala tuko Singapore, tuko Tanzania kabisa, na hapa ni hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Lakini huduma ambazo anazizungumza hapa Dr. Godlove Mfuko ni huduma ambazo ni aghalabu sana kuweza kuzisikia zinafanyika Tanzania.
Tunazisikia huko nchi za nje, watu wanasafiri kwenda kupata mommy makeover, kupandikizwa figo.
Na mimi hapo bado na maswali kadhaa. Huwa mnazingatia vitu gani kabla kumfanyia mtu operation na kumbadilisha muonekano?
Mimi nadhani kwa sababu tutakwenda kwenye kitengo, kwenye tour, labda unaweza ukauliza hayo lakini kuna vitu vingi wanaangalia, kuna mambo mengi. Kuna vitu vingi, hizi operations zinahitaji vitu vingi, kuna mambo mengi tunayaangalia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
so, kwenye tour yetu nadhani tutaweza kufahamu vizuri. Leo tuna vitu vingi sana kwenye The Bantu, eh.
Muda vitu vingi.
Muda kidogo umekuwa mchache, lakini tutafahamu vitu vingi sana na kuweza kushuhudia kabisa.
Okay. Wakati tunaanza ulituambia hospitali hii ina takriban vitanda 608.
Na nane. Ndio.
Vipi kuhusu wagonjwa ambao mnawapokea?
Nadhani ni swali zuri. Unajua kama vile nilivyokuwa nimesema mwanzoni, wagonjwa walikuwa sio wengi sana. Labda nikupe tu takwimu za miezi 6 iliyopita.
Okay.
Kabla ya miezi 6, sasa hivi tuko kwenye uongozi mpya. Tangu mkurugenzi wetu mtendaji Profesa Mohamed Janabi ateuliwe na Mheshimiwa Rais kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika. Na kuna matokeo mazuri chanya yametokea. Kwa mfano labda tu nikwambie hapa tunaongelea upasuaji, lakini huduma ya neurolojia kwa mfano, neurology, magonjwa ya mishipa ya fahamu, yote imehamia hapa. Kwa hiyo hapa tuna kitengo cha neurolojia huenda ni kikubwa Tanzania nzima. Kwa wagonjwa wote waliopata stroke, unaonaga wagonjwa wengine wamepinda mdomo, wale wote tuna timu ya madaktari hapa ambayo ndio naweza nikasema ndio timu kubwa ya neurology Tanzania nzima. Kwa hiyo huko nyuma miezi 6 iliyopita ya nyuma kabla ya uongozi mpya, wagonjwa walikuwa ni wastani wa wagonjwa kama 300 kwa siku wanaoonwa kliniki ya nje. Tunafahamiana vizuri. Lakini kuanzia miezi 6 mpaka sasa hivi wastani kwa siku wagonjwa wa nje tunaona kati ya wagonjwa 700 mpaka 1000. Kwa hiyo ukija kliniki pale ghorofa ya kwanza sasa hivi tukiwa tunapita pale watakuwa wamepungua, lakini unakuta watu ni wengi. Ndio. Na pia occupancy, kwa maana hizo vitanda 608 vinajaa vyote. Yeah, kwa hiyo occupancy ni karibu zaidi ya 70%. 70 mpaka 75. Unaelewa. Kwa hiyo kwa mfano sisi tuna private wards ambazo ukienda, tukipata muda wa kukupa tour utaona ni kama hotelini. Kwa ukifika kwenye vile vyumba vya private, namaanisha private kweli kweli. Yaani ukiwa umelazwa
haufeel kama uko hospitali
kabisa. Mgonjwa anakuwa anapata huduma zote humo ndani. Maliwato yako ndani, kitanda, kuna TV.
Anaweza kaangalia The Bantu muda huu
kabisa, na iko juu kabisa. Hili jengo letu lina level 9. Kwa hizo wodi za private ziko level ya 9. Kwa hiyo kuna mandhari nzuri,
anapata view nzuri.
Yes, kwa hiyo
kwa sababu ujue Kimi, kiuhalisia wagonjwa wengi wanapata stress wakiwa hospitali kutokana pia na muonekano hiyo hospitali.
Mazingira.
Yani haya, unajua yani imekaa hospitali zaidi. Sasa inakuta inamstress, I mean inampatia stress. Lakini ukiwa hapa ukichungulia nje, unavyoitazama dunia, ugonjwa wenyewe unasema thank you.
Kwa hiyo pia hata idadi tu ya wagonjwa ambao tunawafanyia operesheni imeongezeka sana sana. Na huko nyuma ilikuwa watu wanafanya operesheni wastani wa 300 labda, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye 450.
Na tuna vitanda vya kufanyia operesheni, zile vyumba vya kufanyia operesheni vya kisasa kabisa ambavyo ukiingia unagusa vina sensor, vina milango ambayo ni ya kisasa, vyumba vyenyewe ni vya kisasa, vina miundombinu ya kisasa 10.
Vina sense, okay.
Tuna 10 operating tables, lakini kuna additional rooms, kuna vyumba vingine vya ziada kama tukiwa tuna kwa mfano kipindi cha upasuaji upandikizaji figo tuliongeza vyumba vingine 4. Kwa hiyo potentially tuna kama vyumba 14 vya kufanyia upasuaji.
Wow, hongereni sana.
Kwa hiyo ni vyumba vingi. Kwa hiyo ina maana bado tuna idadi wagonjwa wa upasuaji tunaweza kuongeza. Tunaweza kufanya operation hata 1000 au zaidi kwa mwezi. Tuna huo uwezo kwa sababu tuna vitanda vya kutosha vya kufanyia operation.
Vya kutosha ya.
Ndio.
Okay. Mbantu, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, tuko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila ambalo liko huku nje kidogo ya mji.
Ya mji. Ni kibamba kibamba hii, eh?
Kibamba kibamba, yes.
Kabisa.
Yeah.
Na tuko hapa tunajua mengi kuhusu hospitali hii. Kama ulikuwa haufahamu, tumeelezwa vizuri capacity na kila kitu ambacho kinapatikana hapa. Vipi kuhusu staff sasa, madaktari, watoa huduma?
Yeah, kwanza nadhani unajua kama unasema ulikuwa unaona wagonjwa kwenye kliniki ya wagonjwa wa nje 300 miezi 6 iliyopita, sasa hivi unaona 700 mpaka kunakuwa na ongezeko ya.
700, yeah. Ongezeko, yeah.
Kwa hiyo staffing bado haijatosha kabisa, lakini tumejipanga vizuri. Na uzuri ni kwamba nafikiri unajua uwekezaji ni wa serikali.
Yeah.
Kwa serikali yetu imewekeza vifaa, lakini pia inawekeza katika training ya wataalamu. Na pia tuna, kwa mfano leo nilikuwa naongea na mkurugenzi wa human resource wa rasilimali watu kwamba tumepewa kibali cha kuajiri watu zaidi.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa maana ya staffing tuko vizuri na tumejipanga vizuri.
Yeah.
Ndio.
Okay.
Lakini pia kuna huduma nyingine ambayo tunaifanya. Kuna kliniki ya meno ya kinywa na meno ambayo tutaenda pia.
Okay.
Nadhani mtaona mandhari yake, huenda labda unaweza usiione sehemu yoyote Tanzania.
Okay.
Lakini tuna huduma ambazo tumezianzisha za kurekebisha meno. Kuna maabara ya meno, dental laboratory, ambayo pia mtaiona kwenye tour. Tuna uwezo wa kutengeneza, nafikiri unaonaga kwenye boxing mtu akipigwa ngumi unaona kuna kitu kama
Anavaa ile.
Kila kitu kinatoka,
kwa vile vitu pia tunaweza kutengeneza, yeah. Au ushawahi kuona mtu meno yake yamewekewa kama waya hivi?
Yes, kama antena hivi.
Bracelet.
Naona afu mimi by the way waga nahisi ni urembo kwa kina dada. Kwa sababu wengi wao waga naona kama ni kina dada.
Yes, kwa hiyo tuna ukishatoa waya yale meno yanaweza yakarudi vile yalivyokuwa mwanzo.
Nahisi ni urembo.
Kwa kuna kitu kinaitwa retainer, unaweza ukaweka kwenye yale meno alafu yasirudi yakaendelea kukua vizuri.
Baki vile vile.
Yasirudi.
Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tuna, lakini sasa hivi tunaweza, tuna mashine na tunafikiria kununua mashine kubwa zaidi ya kisasa ambayo ni auto. Lakini sasa hivi ambayo tunaifanyia ni nzuri na inafanya kazi vizuri. Nadhani pia mtajionea wenyewe kwenye tour.
Hivi ni nini hasa ambacho mkifanya hapa Mloganzila? Nimekuja kugundua kwamba ni kila kitu yani, tumeongea figo hapa, tumeongea meno, upasuaji wa maeneo mbalimbali, kupunguza mwili,
Yeah. Yeah. Ndio.
Masuala ya mishipa
Ndio.
and you name it, mishipa ya
ya fahamu, na
Ndio.
fahamu, unaona. Ni vitu
vitu vingi.
Na kuna huduma nyingine nyingi, nasema tu kwa sababu ya muda, lakini naamini tunatengeneza mahusiano mazuri,
vingi sana kweli mnafanya hapa. Yeah.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
collaboration, na nadhani na nyie pia labda kuna baadhi yenu mlikuwa hamjawahi kufika.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo labda tutaendelea kuambizana mambo mengi, tutajuza watu na tutazidi kutoa elimu. Hii ni sehemu safe sana kwa kufanya kupata huduma.
Yeah.
Ndio, kwa hiyo karibuni sana.
Tumefurahi sana kuwa hapa
Tunashukuru sana, sisi
Ndio, ndio, ndio.
kiukweli.
tumefurahi.
Sawa, na we can ready kuwa na hiyo tour. Yeah, we are ready kuwa na hiyo tour.
Ya, lakini pia labda kwa kumalizia, labda kwenye hizo, kwa sababu kuna kitu pia nadhani ni vizuri kukisema, ingawa kwenye tour labda mnaweza msipate ni huduma ya kwenye huduma za upasuaji wa mifupa na ajali pia tunafanya, kama ushawahi kusikia operation za nyonga, amebadilishwa nyonga, inaitwa
Yes.
Yeah.
arthroplasty tunafanya. Na kuna operation nyingine za nyonga, za magoti ambazo zina unatumia pia kamera, arthroscopy tunaita.
Okay, kwenda kuangalia hali ndani mule.
Yes, lakini pia tuna vifaa vya kufanya operesheni za kutumia matundu kwenye matumbo na kwenye magonjwa ya wanawake.
Okay.
Hivyo, kwa hiyo ni sehemu ambazo ni vitu vingi tunavifanya na tuna equipment kwa maana ya vitendea kazi ambavyo huenda unaweza usivione sehemu nyingine yoyote.
Mi naona dokta, huko tunapofika miaka ijayo watu watakuwa hawapasuliwi miili.
Okay. Yeah.
Kwa sababu naona sasa hivi nyingi
Tunapoenda
Sio tu kupasua, lakini sayansi imeendelea sana siku hizi. Kwa mfano mimi fani yangu ni daktari bingwa wa upasuaji magonjwa ya koo, masikio na pua, na pia nimebobea katika upasuaji wa magonjwa ya mfumo wa fahamu. Nimetrain katika nchi ya Korea Kusini.
Okay.
Kuna wanatumia mpaka roboti kufanya operation.
No.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwa hii jengo lilivyokaa tunaweza kufanya operation ya aina yoyote ile. Ni swala tu la muda na swala la uwekezaji, lakini tuna uwezo wa kufanya hata hizo operation za roboti kwenye siku za usoni.
Yeah.
Ah, hongereni sana.
Lakini pia kwenye hata hizo masuala ya ganzi pia masuala ya kutoa dawa ya usingizi imeenda mbali sana.
Okay.
Unajua zamani ilikuwa ili ufanyie operation lazima upewe dawa inaitwa nusu kaputi, utapewa dawa bana, inabidi nusu kifo.
Yeah, nimeisikia sana hiyo toka nikiwa mdogo.
Sasa hivi shule imebadilika kabisa.
Okay.
Actually katika huduma nyingine ambayo tunafikiria kuianzisha pia ni ile kujifungua bila maumivu.
Yeah.
Hii imekaaje by the way?
Hiyo itakuwa nzuri sana.
Hii imekaaje?
Tutaiongelea nadhani muda utakapofika. Mambo ni mengi, Mloganzila ina mambo mengi sana
Okay. I see. Na ni njia salama kabisa.
Salama.
kabisa kabisa brother. Kwa hiyo hata hiyo ganzi siku hizi tunaita regional block anesthesia.
Yeah.
Yaani sio lazima mtu unataka kumfanyia operation ya goti basi umlaze alale mwili mzima.
Mwili mzima.
Hapana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunataka kuvifanya, na lengo ni kwanza mgonjwa apate huduma, lakini arudi mtaani kwa haraka, yani ile kupona iwe haraka na kumpunguzia maumivu.
Kurecover, yeah.
Na unajua unapopasua kidonda kikubwa pia hata hospital stay, kukaa hospitali inakuwa muda mrefu, lakini pia ina implication kwenye uchumi pia wa mgonjwa kabisa.
Yeah, inakuwa kubwa muda mrefu, yeah. Pia risky sometimes na vitu vingine.
Kuna mambo mengi. Kwa kiufupi sana, hizo ndio huduma ambazo tunazitoa hapa.
Nice. Asante
I say,
Ndio.
sana bana.
tunashukuru sana Dokta, najua tutaendelea kuwa na wewe hapo kwenye kazi ya yetu, lakini pia Mbantu nikwambie tu usiondoke, kwa sababu sisi tuko hapa hapa kwenye 911.
Ndio.
Tutaenda kutembelea kama dokta alivyotuambia vitengo tofauti tofauti ambavyo vinapatikana hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Najua wengine labda walishawahi kufika, lakini wakapata tu huduma za kiafya, hawakuwahi kujua huko ndani kuna vitu gani vingine. Sasa leo ndo siku ile ya kuweza kufahamu, na yule ambaye hajawahi kufika kabisa ndo
Ndio leo sasa uweze kuifahamu, na mimi nasubiria twende eneo la masuala ya
nini?
Puto.
puto.
Wewe puto unataka nini?
No, kwa sababu wako watu ambao wanatamani hii huduma na wamekuwa wanaisikia alafu wanapotoshwa mtandaoni.
Yeah.
Nataka leo tukapate uhakiki. Unajua wengine wanahisi kwamba puto labda ni puto, yani
Kabisa.
Anawekwa kule.
sasa ngoja tukaone ni puto la aina gani hapa hapa bana kwenye The Bantu.
Karibuni sana, mtaona na mtapata nafasi ya kuuliza. Wataalamu wapo tayari na najua mtaenjoy.
Okay. Sawa.
Tunashukuru sana Mbantu, endelea kubaki na sisi, tunaenda break fupi, tukirejea tunaendelea na ziara yetu hapa hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila.
Karibuni sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.